Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja ya malalamiko mengi ya mashabiki wa msanii ALIKIBA ni kumtaka ALIKIBA aende international. Kwa wale ambao mnafuatilia muziki wa msanii ALIKIBA since way back, utakumbuka kwamba mwaka 2016 ALIKIBA alikuwa ni wa moto. ALIKIBA alichukua tuzo nyingi za kimataifa. Kama unakumbuka ngoma ya Aje ambayo ilikuwa ni pure Bongo Flava iliweka rekodi ya kuchukua tuzo 16. Inakuwa ni ngoma ya kwanza Bongo Flava kuwa na tuzo nyingi kuwahi kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Miaka hiyo ALIKIBA alikuwa akichukua tuzo kubwa za kimataifa kama MTV, tuzo kama Afrima. ALIKIBA ni tuzo ambazo alikuwa akizichukua kila mwaka. Lakini pia ni miaka ambayo ALIKIBA alikuwa akiperform kwenye matamasha makubwa ya muziki barani Afrika, lakini pia alikuwa akifanya show nyingi sana nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa miaka hivi karibuni hatumuoni ALIKIBA akiwa nominee kwenye tuzo kubwa duniani au tuzo kubwa hapa barani Afrika. Baada ya ALIKIBA kuacha kufanya kazi na Sony Music, lakini pia kuacha kufanya kazi na meneja wake wa zamani ambaye namzungumzia Seven Mosha. Baada ya hapo tukaona ALIKIBA hana nominee tena kwenye tuzo kubwa. Show zake zimekuwa ni chache kama ilivyokuwa hapo awali, na watu kuanza kujiuliza kwamba design fulani kama King Kiba amestaki hivi. Sasa vipi kwa upande wa ALIKIBA kuhusu yeye kwenda international? Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Kama unakumbuka Septemba 20, 2024 ilikuwa ni siku ambapo ALIKIBA alirelease EP yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Starter. Lakini pia pale kwenye HQ za Chrome Media ALIKIBA alikuwa kwenye kipindi cha The Throne, na siku hiyo ALIKIBA alikuwa akipreview ngoma moja mpaka moja kutoka kwenye EP yake ya Starter. Lakini pia alikuwa na mtu mzima Dully Sykes, alikuwa na mtu mzima Abby Skills, wote walikuwepo pale. ALIKIBA akipiga stori na waandishi wa habari siku hiyo, aliulizwa na mwandishi kutokea Wake Media kuhusu harakati za yeye kwenda international. Hilo ni moja ya swali ambalo lilizua taharuki sana kwa mtu mzima Dully Sykes akireact kutokana na swali ambalo ALIKIBA alikuwa ameulizwa na mwandishi wa habari kuhusu harakati za yeye kwenda international, akidai ya kwamba ni kweli amerelease EP, lakini hiyo EP ndani yake ni pure Bongo Flava. So vipi kwa ALIKIBA kwenda international? Dully Sykes akaonesha kama ku react ya kwamba waandishi wa habari ndo watu ambao design fulani kama wanaochukulia poa sana huu muziki wa Bongo Flava, muziki ambao wao waliuanzisha na this time umekuwa na matunda makubwa mpaka leo hii wasanii wa Bongo Flava hao wanamiliki media zao. Lakini pia ile siku ALIKIBA aliweka wazi ya kwamba haimaanishi mtu kwamba ukiimba Bongo Flava ndio huwezi kwenda kimataifa. Kwa upande wa ALIKIBA alisisitiza kwamba ye ngoma zake nyingi ambazo ni pure Bongo Flava zimeshatoboa huko duniani. Alitaja ngoma kama Aje ni moja ngoma kubwa ambayo imefanya makubwa hapa barani Afrika, lakini pia ilitoboa kimataifa. Alizungumzia baadhi ya ngoma zake za way back akizitaja kama ngoma ambazo zilienda sana kimataifa. Na kwa upande wa ALIKIBA akasisitiza kwamba haimaanishi kwamba usipoimba pure Bongo Flava huwezi kwenda international. Yeye alienda international kupitia muziki wa Bongo Flava na sio kolabo za kimataifa na wasanii kutoka nchi zingine. Ama yeye alienda international sio kwa kuimba ama piano, alienda international kupitia muziki huu wa Bongo Flava, na kwa 100% yeye alikuwa akiimba ile pure Bongo Flava ambayo ilimpa tuzo nyingi. Kwa upande wa ALIKIBA alisisitiza kwamba kinachohitajika for this time kwenye muziki wa Bongo Flava ni kuifanya saundi hii kuwa na quality.
yani kutengeneza muziki ambao utakuwa na quality kubwa ili kwenda kushindana na miziki ya nchi zingine. Kama wewe ulikuwa unadhani ya kwamba ALIKIBA kufanya mapiano ama ngoma na wasanii wakubwa ndio kwenda kimataifa, kwa upande wake anasema sio hivyo. Haamini kwamba kwenda kimataifa ni mpaka ufanye kazi na wasanii wakubwa au ni mpaka ufanye muziki wa nchi zingine. Yeye alitoboa kimataifa kupitia muziki huu wa Bongo Flava. Sasa msikilize hapa ALIKIBA akifunguka kupitia hayo mahojiano ambayo aliyafanya Ijumaa wiki iliyopita pale kwenye kipindi cha Throne cha Crown Media baada ya kuulizwa swali la yeye kwenda international. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.
Wakati Ijumaa tuna preview EP, kuna swali liliulizwa na moja kati ya wanahabari ambao walikuwa pale wakimuuliza ALIKIBA kuhusu kwenda kimataifa, muziki ambao atafanya kwenda kimataifa.
Oh yeah?
Dully aka react kidogo. Umeelewa? Akasema ba vipi wewe?
Sikiliza nikwambie. Sikiliza. Unajua nyinyi ndio ambao mnataka kufanya muziki uonekane loko.
Sasa pia pamekuwa na maswali ya mashabiki wengi wakiuliza kwamba wategemee EP ya nyimbo za kimataifa ili kuteka soko la nje ya Tanzania, tofauti na hizi nyimbo za Bongo Flava ambazo amezitoa kwenye EP mpya ya Starter.
Oh yeah.
ALIKIBA ametoa majibu ya namna gani Bongo Flava ina uwezo wa kutoboa kimataifa na ameweka wazi baadhi ya ngoma za Bongo Flava zilizofanya vizuri kimataifa, na aliikumbusha hii pia.
Tulishafika kimataifa, umeelewa? Lakini kila mziki una wakati wake, umeelewa? Leo uniambie Two Face Idibia ilikuwa inapigwa nini, alimba tu ili African Queen, alijimbiaga tu huko kwao waimbie watu wake, lakini imevuka na tukamleta. Hata mimi nyimbo yangu Waje ilishavuka huko kote, huko imeenda huko. Sumu pia imeshakwenda kote duniani kote. Cinderella ilishasikika kote huko duniani, zote zimeenda kimataifa, lakini ni Bongo Flava, sio? Unanielewa? Aje nimeshapeleka na Kimlembo kote, nilikwenda kufanya show, zilishavuka. Hiyo ndio point alikuwa naipolish Dully kwamba Bongo Flava zilishavuka kimataifa, sema kunahitaji muendelezo na uboreshaji wa muziki uwe na quality.